Kwa upande wa mkoa wa Katavi, mkoa pia umeweza kupunguza hali ya udumavu kutoka asilimia 39 ambayo ilikuwa mwaka 2015-16 hadi asilimia 33.8 mwaka 2018. Pamoja na kupungua kwa viwango hivyo, bado mkoa wa Katavi ni miongoni mwa mikoa 6 ambayo ina hali mbaya, kwa maana bado ina viwango vya juu vya udumavu. Hivyo jitihada za serikali ndani ya mkoa pamoja na wadau wa lishe zinahitajika sana ili kuweza kupunguza hali hii, ikizingatiwa kuwa mkoa ni miongoni mwa mikoa vinara wa uzalishaji mkubwa wa chakula. Pamoja na changamoto ya udumavu ndani ya mkoa wetu wa Katavi, nipende kuchukua fursa hii kuwapongeza na tujipongeze sote kwa pamoja kwa kuendelea kufanya vizuri katika utekelezaji wa viashiria hivyo. Ingawa tuna hali mbaya, lakini kumekuwepo na mabadiliko chanya, yani ya kwamba kupunguza ile asilimia kwenda kwenye asilimia pungufu zaidi. Na kwa maana hiyo, kwa kufuatilia vile viashiria 8, viashiria 9, viashiria 8 kati ya hivyo 9 vimepata zaidi ya asilimia 90, na ndio hizo pongezi nilizosema tujipongeze kwa pamoja. Hata hivyo, kiashiria cha matibabu kwa watoto wenye utapiamlo mkali hatukufanya vizuri, kwani tumepata asilimia 52. Kupitia tathmini hii ya mwaka ya lishe, bado kuna halmashauri ambazo hazikufanya vizuri kwenye baadhi ya viashiria, pamoja na kuwa kiujumla kwa mkoa tumefanya vizuri kiasi hicho. Mkoa wetu unazalisha chakula kwa wingi ndani ya nchi hii. Hatuwezi kuendelea sisi kwenye swala la lishe, sisi tunaendelea kushika mkia miongoni mwa halmashauri 6 zenye hali mbaya na Katavi imo. Hatuna sababu yoyote ya kuendelea kuwa kwenye halmashauri kwenye mikoa yenye hali mbaya. Hatuna sababu yoyote. Kwa hiyo tukitoka hapa, kila mmoja ahakikishe anakwenda kusimamia, anakwenda kutekeleza, kuhakikisha asilimia hiyo turuke, twende kwenye asilimia nzuri zaidi, na ikiwezekana tushike nafasi ya kwanza, at least ya kwanza mpaka ya tatu kitaifa.